Sawa. So kwa majina kamili naitwa Enoch Odhiambo, mjumbe mtarajiwa eneo bunge la Embakasi East.
Spika, sasa hizo ni nini shwari?
Sasa mimi
Order, order, order.
Shwari
Kawala.
leo
madharau.
Order, order, order.
nasikitika.
Order kidogo.
Ngoja oda.
Kawala. Kuna pale tulikuwa na wewe jana. Na kuna kitu mlisema. Na wewe na Nuru ndio mlikuwa mnaongelea hiyo kitu kwa ile bunge. Na mlikuwa mnataka bunge ikue kama ya ile. So ukiona sasa hii kitu yenye Nuru anafanya na natamani bunge ikue kama ile.
Yeah. Anataka ajulikane ati amefika.
No. Acha member akiongea, acha kuweko Nuru. Acha kuweko.
Sasa wewe unasema ndoto, wewe unasemanga Orera what? Nani anamwambianga ndoto?
Wewe una shout hapa hiyo ni ndoto.
Huyu jamaa anakuanga na madharau sana huyu jamaa.
Bwana. Babu anaenda gavana, huyu jamaa anaweza kwenda.
Na hata ukimwambia role ya MC ajui.
Na wewe utakuja uongee hapa.
Sasa Mr. Speaker, mimi jambo la kunisikitisha kwamba wanasiasa wa TikTok ambao tunawajua hapa wanasupport wezi huko juu, wanakuja kutuheckle hapa tukiongea. It's something so ironical when you are in between people and you are trying to show us how illiterate you are. So shameful. As I'm proceeding on, tunaona mrengo mpya imechukuliwa.
Iko sawa spika? Ona spika. Spika anakuanga comedian.
Mrengo mpya imechukuliwa.
Oria, oria. Oda, oda. Oria, acha hiyo kuongea hapa. Oda, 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 na beba, hebu enda kwa mada.
Sawa, ndio naenda. Sasa Mr. Speaker, Edwin Sifuna pamoja na wenzake leo hii wamejitokeleza hadharani kwamba wao ndio wanaweza kuwa suluhisho katika hii nchi. Nashangaa sana kuona mtu mwingine bado ana support wezi huko juu na anaacha kijana mwenzake ambaye anaweza liberate hii country. As a nation, we have to be serious with where we want to go to. You think we don't know how much the governors have stolen? You think we don't know how much the executive have stolen? The same same people are the same same people wenye wanatupatia shida hapa chini. As a country, we need to take another step. We have to move forward and avoid these petty politics of handouts, whereby you are being given handout, unakuja unatetea kile ambacho haistahili. Leo tunaongelea mambo ya affordable housing. Ni kitu nzuri sana tunaiona inaendelea. Lakini jambo ambao hujui ni kuwa hii affordable housing inajengwa kwa shamba ya serikali. Hii affordable housing inajengwa na pesa ya serikali. Kwa nini mwananchi akitaka hii affordable housing bado analipia? As a country, we have to move forward. I'm here to support the movement that has been brought upon by the likes of Edwin Sifuna, because I'm a believer of democracy.
Legend Babu Owino.
I'm a believer of democracy. And I believe in the youth.
Ng'ama biro machiegni oyombe. Orumo.
And I believe in the youth. Kenya is taking shape because we always move by trends.
Orumo lakwero timo
Tuliangalia 20 years after independence, kulikuwa na attempted coup, which was a revolution of the young people. 20 years later, Gen Z tulikuja. So it is a trend that Edwin Sifuna and the likes are going to take this country to the next level. And me as the incoming member of parliament of Embakasi East, we have to ensure that the parliament is not compromised. Today we are complaining about representation. Tunaona hadi huko Mandera, mnaona hivi vitu zinafanyika. And you guys here mna appreciate hao watu juu wamekupatia handout. You are supporting someone because ako na pesa. Akose pesa aje na pesa yako ndiyo ameiba ako nayo kwa mfuko.
Point of correction kidogo.
It is high time.
Sisi hatukuangi in parliament, hatukuangi na point of correction. Tunakuanga na point of information. Tulia.
Ni ajui hata
Information.
Okay, point of information.
Member amesema 20 years after that attempted coup ndio Gen Z wamekuja. I think hapa anatumislead. It's not 20 years. 1992 to 2025 is not 20 years, Mr. Speaker. Hapo I rectify kidogo.
It's okay. My point is, my fellow bunge mates, tukue watu ambao wako na mwelekeo. Tuache hii siasa ya TikTok ya kusifu viongozi ambao wanatudhalilisha. Let us have a trend whereby we want good leadership. Let these people, hii regime ya Moi yote iende nyumbani so that we can have a new beginning as a nation where the rule of law must be respected.
So order, order. Kuna swali?
Asante sana Bwana Speaker. I would like to ask this man just a simple question. Unatuambia, I would like to ask the member of the parliament just a simple question at this. You are telling us that hatufai
Ongeza sauti.
Raise your voice.
kusupport mtu sababu ya handout, si ndio? Wewe una support Babu Owino, alikupea handout?
Tell member, raise your voice.
So the problem we have is that we listen to argue. I'm not supporting Babu Owino because he gave me handout. That is what I said here as I'm beginning. I'm supporting Babu Owino because they have a track record. Babu, for your information, member, Babu alikataa handout kuimpeach Rigathi Gachagua. And the people who impeached Rigathi Gachagua today are facing the wrath of the common mwananchi. Let us not be sycophants of these politicians. Let us be people who know where we want to go. Otherwise, Mr. Speaker, I rest my case.